Majina naitwa Alumbwage Charity Nyagawa, ni daktari katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Leo katika kuadhimisha siku ya kisukari duniani ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 14 mwezi wa 11 kila mwaka, sisi kama hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya tumeamua kuja kusogeza huduma kwa wananchi ili kuwawezesha wao kuweza kupima afya na kupewa elimu na kuweza kuchangia damu. Huduma zitakazotolewa siku ya leo ni ikiwemo kupima sukari, presha pamoja na magonjwa mengine yote yasiyo ya kuambukizwa, lakini pia tutaweza kuruhusu wananchi kuchangia damu ili kuweza kupunguza changamoto ya tatizo la damu katika vituo vya kutolea afya. Na tunatoa wito kwa wananchi wa Mbeya kufika hapa katika viwanja vya stendi ya Kabwe kuweza kujua afya zao, kwa sababu watu wengi wanakaa majumbani wanajiona wako sawa, lakini kiuhalisia wanakuwa na changamoto. Na hiyo tumeona dhahiri hata wakati tunaendelea na zoezi, watu wengi wanakuja wakiona wako sawa, lakini mnakuta na changamoto, na mnawapa elimu ya afya kwa ujumla, na pia kwa wanaokuwa na changamoto zaidi tunawaelekeza wafike hospitalini. Hivyo tunatoa wito kwa wananchi wote kuweza kufika waweze kupata huduma.
Jina langu naitwa Epafra Isaya, nina miaka 62, natoka Mbeya, jiji la Mbeya, eneo inaitwa Itua. Kiukweli leo tarehe 14 nimefurahi sana kuja kwenye siku ya kisukari duniani. Lengo langu na viziwi wengine ambao ni 12 tumefika mpaka saa 7 hii ni kupima afya yangu, presha pamoja na kisukari, ili mimi niweze kutambua afya yangu. Kiukweli nimeona presha iko juu kidogo. Vile vile namshukuru Mungu kwamba sukari iko vizuri. Nimefurahi kwa sababu sisi viziwi mara nyingi hatuna uelewa wa magonjwa haya yasiyoambukizwa, lakini kupitia siku hii maalum tarehe 14 tuishukuru serikali ambayo imetenga siku hii kwa kutoa elimu, lakini naomba tuendelee kutoa elimu hii mara kwa mara, hasa kwa jamii ya viziwi, na sio jiji tu la Mbeya, lakini twende zaidi mpaka vijijini ili tuweze kuokoa jamii ambayo ni ya viziwi, Tukuyu, twende Chunya na wilaya zingine zote ambayo waweze kupata elimu hii ambayo na uhakika hawana uelewa wa elimu hii. Naomba sana huko vijijini, kama ambavyo sisi viziwi tumepata hapa mjini, basi elimu hii iwafikie na wenzetu walioko vijijini. Nashukuru sana, na sio mimi peke yangu mmoja, lakini wapo wengi sana. Tunaomba mtambue kwamba jamii ya viziwi ipo na inaishi kama binadamu wengine, kama ambavyo tumekuwa tukipata huduma pale hospitali ya Kanda ya Rufaa ya Mbeya. Asante sana.
Mimi naitwa Geoffrey Mikael Simime, natokea maeneo ya mkoa wa Mbeya, ukanda wa hapo Uyole. Naishukuru serikali yetu kwa huduma hii ya kuleta vipimo kwa wananchi ili kufanya check up ya afya zao. Jambo hili lina tija kwa jamii, kwamba kumbe mtu unaweza ukawa unaishi ukidhani uko salama, lakini kumbe una magonjwa. Kufuatana na maisha yetu ya sisi wa Tanzania tulio wengi hatuna ile kwenda kufanya check up ya afya zetu, ni mpaka mtu ameugua. Kumbe wakati fulani unapokwenda hospitali mtu ukiwa tayari unaumwa, unakuwa umeshachelewesha, tayari umeshapata madhara makubwa, yamkini hata katika swala la matibabu sipate kuponyeka kutokana na unavyokuwa umechelewa kutibu. Sasa kufuatana na hii inatukumbusha Watanzania kwamba tufanye check up zetu za kiafya hata kabla hujaumwa. Kwa kuzoelea hivyo, unaweza kwenda kukutana na mtu una tatizo, ingawa bado hujaumwa, tayari unaokoa maisha yako.
Kwa majina anaitwa Sekela Naisoni, Mimi ni mkazi wa Isyesye Mbeya. Nashukuru siku ya leo nimetembelea viwanja vya Kabwe. Kwa kweli hospitali ya Rufaa Kanda tunaipenda, imetufanya tufurahi siku hii ya leo. Nimetoka kucheki afya yangu, nimepima kisukari, nimepima uzito, nimepima urefu, lakini ndani ya hapo daktari kanishauri nipunguze uzito. Kiukweli nimejiona kuwa na mimi nina uzito mkubwa. Nashauri wenzangu wakazi wa Mbeya wote, karibuni hapa viwanja vya Kabwe mupime afya zenu. Kwa kweli madaktari wako vizuri, vipimo viko vizuri, wanashauri vizuri, watu ni wataratibu. Kwa kweli nimewapenda, nimefurahi sana.